Naibu mratibu wa Thika Mashariki Margaret Mwaniki ametoa onyo kwa magenge ya uhalifu yanayozua ghasia kwenye shamba linalozingirwa na utata la Mukunike. Mwaniki amesema kwamba maafisa wa usalama wako chonjo kukabiliana na hali yoyote ya ukiukaji wa sheria, akisema kwamba washukiwa watakamatwa na kushtakiwa. Aidha, amesema kuna magenge yanayofadhiliwa na yamejihami kwa marungu kuhangaisha wakazi. Wakazi wanadai kwamba kumekuwa na wahalifu wanaowahangaisha wakazi mchana peupe na kufurusha familia kutoka kwenye ardhi hiyo.
Tungeomba serikali ifuatilia hao watu, sababu wale watu ni wale goons. Mtu anakuja ananunua shamba akitaka kuingia na lazima, sababu anataka kuingia na lazima, anaenda anachukua watu kwenye hatujui. Tunastukia mtu, tunasikia jirani yetu anapiga nduru, amefahamiwa na mapanga na mtu ambaye hata sisi wenyewe hatumjui. So inaweza make creation na tujua hata sisi tutatoka tukatetea rafiki yetu. Na hiyo ndio ilikuwa tunajaribu kuona leo hiyo kitu upande wa security itatusaidia namna gani, na wametusaidia.
Watu wanatoka na mapanga na huko Chandutu tunawajua, wanakuja kwenye shamba, wanakuja kutufukuza. Tutaenda wapi? Tunaomba serikali iingililie sana, ni kwa sababu tulikimbizwa kotini na tunangojea koti imalize hii kesi ndio tupate haki yetu.
Watu ambao wanakuja kununua, sisi hatutambui watu ambao wamenunua shamba hapa, kwa sababu ununuzi wa shamba una procedure yake, na wakati kesi inaendelea kotini, hakuna shamba mtu anaweza kudai anauza, sababu court order iko na huwezi kununua shamba bila stakabadhi ambazo zinafaa.